Baada ya kufanyia ile miujiza bado wao wenyewe Mungu walikuwa hawana haja naye na hawana mpango naye. Na ndipo napokuja kujua kwamba imani wala sio tu Mungu amekufanyia nini. Imani ni moyo wako, kwamba moyo wangu unatamani kukaa kwenye njia za Mungu. Moyo wako unatamani kukaa, ile shauku ya moyo kutamani kukaa kwenye njia ya Mungu, ile shauku inaweza ikakulazimisha uminye vitu vingi, uminye ratiba za kazi, uminye ratiba za kula, uminye ratiba za kutumia hela ovyo, ili mradi tu moyo wako uweze kuwa karibu na Mungu. Najaribu kuongea hivi kwa sababu naona kuwa wako watu ambao wanasema mimi imani mnayohubiri naipenda, lakini tatizo tu mimi nina familia, nina mke na watoto na familia. Unajua kuna hii ideology. Ideology ni kama mtazamo. Kuna huu mtazamo kwamba wako watu ambao wanaamini ambao hawajaoa au kuolewa wana nafasi pana ya kumtumikia Mungu. Naam, sawa na maandiko ya Paulo kwenye Wakorinto wa kwanza 7 ya kwamba wale mlioa muwe kama hamjaoa na wale mliolewa muwe kama hamjaolewa, kwa sababu wakati uliobakia ni mchache. Sawa na yale maandiko ya Paulo, yale maandiko ya Paulo yale yanamaanisha waliooa, walio bado hawajaoa wala kuolewa wana nafasi pana ya kumtumikia Mungu. Lakini upande wa pili tujiulize swali, je, ni ukweli? Ni ukweli kwamba watu wanaojitoa sana kwa Mungu ni wale ambao hawajaoa au kuolewa? Ni ukweli? Ni ukweli kwamba wale waliooa au kuolewa wanawaza tu familia zao? Upande wa pili unachokuja kukiona ni kwamba sio kweli. Yaani sio kweli. Kujitoa kwa Mungu ni moyo. Hapa sizungumzii kujitoa tu sadaka, ni moyo. Yaani iwe ni kujitoa muda, kujitoa mali, kujitoa chochote, ni moyo. Ni moyo. Kuna watu wameoa, wameolewa, wana familia kubwa, wana watoto wengi, lakini bado nakuta yeye mwenyewe yuko tayari kuishi maisha dhaifu, lakini jina la Mungu liheshimike. Sasa mimi napokuja kujiuliza ni kwamba hapana, nadhani ya kwamba hata hao ambao wameoa au kuolewa au ambao hawajaoa au kuolewa, kinachotofautisha mtu mmoja na mwingine, mmoja atabeba imani kwa uzito, mmoja atabeba kwa wepesi, ni moyo. Yule mtu moyo wake unapiga, yani moyo wake unafurukuta kiasi gani kumhitaji Mungu, ndo shida hiyo kubwa. Kwa sababu nadhani ya kuwa wako watu ambao ni kweli wameoa, lakini mioyo yao inafurukuta ya kwamba mimi niwe sababu ya mabadiliko.